Nilikupa Luka 9. Akawaita wale thenashara, Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili. Akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza magonjwa. Sasa angalia, watu wengi sana wanapenda kutumwa na Mungu, lakini Mungu hakutumi kama hajakupa uwezo na mamlaka. Ukiona Mungu anakutuma, ujue ndani ya kutumwa huko kuna uwezo na mamlaka. Unapoeneza ufalme wa Mungu utakutana na kila aina ya upinzani na kila aina ya mambo ambayo ungetaka yabadilike. Kwa hiyo Mungu anachofanya, anakupa uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kutumia upako ulio nao bila mamlaka, unakosa uhalali, unakosa ujasiri. Kati ya kitu ambacho watu wengi sana hawajajua, ndio maana ukienda ofisini kuna nafasi ambazo huwezi kupewa bila kusaini kwa kukubali kwamba nimekubali hii nafasi. Wanakuwekea na kanuni zake za kufanya. Wanakuambia kama unakubali saini hapo. Ghafla unagundua mamlaka ambayo Mungu ameweka mabegani mwako, amekuwekea katika maisha yako. Watu wengi sana waliookoka na Wakristo walio wengi sana hawajui mamlaka tuliopewa ndani ya Kristo. Upako sio pambo. Upako ni kitendea kazi. Ni Mungu pamoja na wewe kiutendaji. Huwezi kuomba upako kama mti wa Christmas ambao unaotaka tu pale ukae, uwe unaishi unakufa, haikusumbui. Tuko kwenye makanisa tofauti tofauti. Kuna vitu saa ingine ukiingia ukatizama ibada mbalimbali ambazo wachungaji na maaskofu wanafanya, sikiliza sana wanavyoongea. Utakuta kuna kipindi anasema kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na mamlaka niliyopewa na kanisa. Anazungumza kitu gani? Maanake anatambua mamlaka zote mbili zimemkabidhi wajibu. Sasa wewe unayesikiliza kitu anachosema, huwezi kujua moyo wake jinsi ambavyo una uhakika na kitu anachokwenda kusema. Sasa ameweka hiyo makusudi ili uweze kujua anazungumza toka kwenye nafasi ipi. Maana yake ni kwamba Mungu yuko upande wake na mfumo wa kanisa uko upande wake.